Muamala.
Naam.
Sasa hivi tutazungumzia maneno.
Naam.
Kama tulivyosema kwamba watu wanakuwa wanajua kwamba upole upo katika vitendo na kusahau maneno.
Ndio.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile ametubainishia, ametuambia katika hadithi yake tukufu, la yaqulanna ahadukum abdi wa amati
Naam.
kullukum abidullah wa kullu nisaukum imaullah bal falyakul ghulami wa fata au fatati.
Allahu akbar. Naam. Allahu akbar. Allahu akbar. Mashallah taala.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatubainishia hata yale maneno ambayo unatakiwa umwambie mfanyakazi, kwamba Mtume anatuambiaje? Mtu usimwite majina, yani kama mfanyakazi wako ndio kama unamuita ya kumdhalilisha, wewe mfanyakazi, wewe kijakazi, wewe, mpaka nafikia watu wanavuka mipaka, wanatusi, wanaita majina ya wanyama, haifai majina yale.
Ya kumdhalilisha. Wanatusi. Naam. Subhanallah taala.
Mtume anasema bali muite ya ghulami, ewe kijana wangu.
Naam. Allahu akbar.
Unaweza ukamtafutia hata jina zuri ambalo yeye mwenyewe analiona, ukimwita anapendezewa, anafurahi.
Anafurahi. Ndiyo, ndio.
Kwa sababu gani? Haya ni majina ambayo yanatengeneza mtu kumjalia moyo wake unakuwa mlaini.
Na mtumishi au mfanyakazi ni binadamu, ana hisia zile za binadamu, hana hisia tofauti hadi atukanwe au itwe jina au kejeliwe au apewe majina mabaya. Naam.
Sahih, ndio maana hata ukiona kama mtu akiitwa jina baya unakasirika, basi tambua ya kwamba na hata yule ukimuita jina lile anachukia, anakasirika.
Kweli. Naam.
Umeona? Kwa hiyo haya yote ni mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yanataka kutupeleka katika kitu ambacho kinaitwa almawaddatu wal-i'tisam, kwamba upendo na kushikamana.
Allahu akbar.